Naitwa Nasriya Arif. Mimi nilikuwa na maduka Quality Center, Shoppers Plaza, Mayfair, enzi hizo, in town about 25 years ago maybe. Ubunifu ulianzia kwamba mimi I have passions for both na ujuzi sana wa upishi ambao watu pia walikuwa haujui my other side when I was nilivyokuwa entrepreneur. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua tu mimi ni mfanyabiashara niliyekubuhu, hawajajua upande wangu mwingine wa mapishi. Kwa hiyo then I had that interest, nikataka kuwaonyesha my other side kwamba I can do that part also while having this passion. Mimi biashara zangu zote ninazofanya huwa napenda sana sana kulenga kuanzia madada, mababa na watoto. I love children. Kwa hiyo napenda sana ingawaje kwenye this side kwa sasa sina bado, lakini all my businesses kuna something to do with watoto. Napenda sana. Mimi zaidi zaidi honestly I would say Kiba is my dear one. You know, Omi, kina Mwana FA, Diamond sio sana. Ingawaje nampenda, namjua, that's it. Okay? Lakini mimi ni Kiba. Kubali bila kiasi. He's number one. Lakini kwa mimi simjui sana. Wangu ni Kiba. Kiba ni wangu, yani paka home. Okay? Yani hawa ni watoto kabisa wa karibu na mimi. Kiba, Omi, Mwana FA, hao ni watoto wangu kabisa. Upande wa kina dada, kina Hamisa, Wema, na wajua jua. Na wao wananijua. Hapa ni nyumbani. Alikiba comes a lot of times here. Ommy Dimpoz, Mwana FA wanakuja hapa ni nyumbani kwao. Kwa hiyo hata akiwa na njaa hata nyumbani, hata warudi from safari, wanaweza wakaniambia tunakuja. Kwa hiyo kualika officially sijawahi. Ni product yangu mimi mwenyewe, ni spray ambayo ni body mist, body spray. Unaweza uka use as a curtain spray as well, abaya spray. Ni multi-purpose tuseme, non-alcohol. It's an amazing product na harufu yake ni nzuri sana, inaitwa Arusa. Na hii product naitengeneza mwenyewe.
Wanafuatilia sana Bongo5.
Yeah, my daughter used to love Mwana. Okay? Mwana, lakini mimi with my religion na nini, yani sipendelei sana. Napenda, sisemi uongo, lakini sio kisana kivile. Yani kidogo I'm out of this